Karibu mtizamaji wetu, karibu kwenye Kijembe House. Kama ilivyo desturi, kauli mbiu yetu haigeuki leo, kesho wala kesho kutwa, inabakia gani?
Naam, kauli inabakia, tunakuchana, tunakushona, tunakujuza na tunakufunza.
Safi kabisa. Niite Bahati Ngazi, mtoto mzuri, mtoto anayoga na tula kwanza, nazi iliyokomaa, sina gambambamba na sina shombovu mjini.
Nami nafahamika kama Mwanamanga Babu, mdada na mipasho yake mjini, na hiki ndio Kijembe
Ndio Kijembe. Ramadhani ikiendelea, ndugu mtizamaji, bado tunawatakia tu Waislamu wenzetu Ramadhani karimu na som makbul. Na moja kwa moja basi tunayo mada tulioizamia ikiwa tuko kwenye kumi la mwisho, kumi la tauba, kumi la mwisho kwa wale ndugu zetu Waislamu.
la Tauba.
Mada yetu ya leo inakuwa gani, Mwanamanga?
Naam, mada yetu ya leo kama unavyoiona leo tuko katika maandalizi ya kutengeza juisi ya embe, mix ya nanasi na maziwa. Na juisi hii tunaitengeza tuibebe mwenzetu kwa sababu tumealikwa.
Ndio.
Tunazungumzia wale ambao wanapoalikwa kwenda kufuturu wanakwenda mikono mikavu.
Ewe. Maneno hayo, maneno si maneno mtazamaji.
Maneno, maneno.
Tunajitayarisha kutengeneza juisi hii manake ukialikwa alikika.
Yes.
Unaanzaje kwenda mkono mtupu nyumba ya watu?
Na mkono mtupu haulambwi, haupendezi
Tunataka tukaregeshe shukurani, lakini pia ni funzo kwako wewe unayetutizama. Tumeleta mada hii ili na wewe uweze kuiga. Kuna baadhi ya watu tangu Ramadhani ianze mumealikwa kwenye nyumba za watu.
sana tu.
Umealikwa wewe ndugu yangu, umefika pale, hasa hasa wewe mwanamke, umefika pale ukwenda kuta watu wakuna nazi, kuna nazi. Umefika pale umeona watu wakaanga viazi na wewe kaanga. Umeona watu wachanganya unga wa kaimati na wewe changanya na wenzio.
Sio kujisnapu kwingi. Umfika nyumba ya watu huna muda na jikoni. Ndiyo mgeni unaalikwa, lakini jichanganye.
Sana tu.
Kike nkujichanganya.
Sana. Na wanasema Mwanamanga, mwanamke akiingia katika nyumba yoyote hana ugeni, hewa hana ugeni.
Hana ugeni. Yeah. Hana ugeni mwanamke.
Sasa basi kuna watu ambao mnajizimisha data.
Data.
Unajitoa fahamu, unazima data ndugu yangu wewe, baba wewe, kaka wewe, mama wewe, dada wewe, shangazi wewe. Unazima data vipi? Ushafika pale maandalizi na kuambia huku kinchanani, huku nchanani, mahanjumati kama yote. Ushakula ushamaliza shukrani yako wewe kujikumuta na kuteuka tu.
Kwanza kabla watu hawajamaliza kula, pale katika maandalizi, wenzako wako jikoni, wewe nkujisnap, unaona kateningwa zimkutoa roho, unaona kochingwa limkutoa roho, unaona zuli yangu kwako huna limkutoa roho, unaona maandalizi kama haya, wataka content tayari ushapata content ya TikTok.
Content, content, content mnaoalikwa kwenye mstari.
Si tu hao Dabati, si tu hao, kuna hawa wengine nakualika ndio waja kufuturu, wanijia kwangu saa 12. Saa 1 kamili ushamaliza kula, sinia iko pale pale, vyombo vichafu viko pale pale.
Viko pale pale.
Wawania kwako una mwana mtanga, wawania kwako una mumeo, wataka ukamfanyie maandalizi.
Wasema kwamba jamani siku hizi usalama nani hiyo polisi wazunguka, nitafutieni kitukutuku niagizishieni Uber. Pia Pia wale wale waliokualika iftari wataka kutafutie wewe Uber, utafutie wewe tukutuku na pikipiki uregeshwe nyumbani.
Na uko kwa vipangwa. Yaani unkuja mgeni untoka mgeni, si sawa. Unapoalikwa sehemu kwenda kula, mpenzi mtazamaji, tufundishaneni, mnake katika Kijembe twafundishana mambo ambayo hatuyafanyi sawa, tunayajenga katika Kijembe. Mpenzi mtazamaji, unaalikwa, huna uwezo wa kingi kidogo kama hiki tunu, jipendezeshe kwa wenzio.
Tia mkono pia mfukoni, angalia chochote kile, na pia usiseme kwamba eti walipa.
Kabisa.
Jamani, ya asanteni na nyinyi pia. Kesho mtaangalia hata kama maji baridi, ni kesho mtaangalia hata kama maziwa. Lakini wewe hutaki kufanya hivyo, wewe wainuka tu, haya, asalamu alaikum, mashaallah, mashaallah, tamu, mashaallah, mimi muhogo na mwaka sijamla mimi, wallah, wajua tobosha, wewe huyo wajizimisha data waenda.
Dada wajua kupika.
Sivyo, haifai. Kama ndio tabia yako hiyo, tunakwambia kama umezoea koma, tena ukome sana.
Acha. Koma.
Na wewe ambaye unaalikwa unabeba jeshi zima, familia yako, nyanya yako, shangazi unaishi naye, baba mkubwa aliacha kwake nyumbani uko hapo, mfanyikazi wanayo nyumba tele, umeambiwa wewe
Mchele kilo 3 niletea watu wa kula kilo 10.
Mwanamanga unaalikwa wewe, wabeba umati
Najuta mimi nilokualika Dabati. Najuta ninakuona ninasinywa shakukinai, najiuliza huwa amfuata nini?
sana, wabeba watu ambao kule unakokwenda hawajui heshima za watu vipi, wala watu waishije. Ukifika vitoto vile vimpanda juu ya kabati, wengine waning'inia juu ya friji, wengine sijui wana nini.
Udugu nkunogeshana jamani.
Sivyo?
Udugu nkupendana na kuoneshana upendo na kuenziana.
Usilolitaka usimfanyie mwenzio. Kama wewe umealika mtu mmoja kuja na Nissan nzima ya 14 passengers, utasikiaje?
Na kuna wale ambao haji na Nissan ya 14 passengers, lakini ankuja biriani mpikika, yuwa anambia nitafutie container na wanangu watatu huko nyumbani. Tena Hataki kuondoka, wataka nimpe kile kilichokipika mimi.
Ehe. Na pia nyinyi wanaume, wewe wajijua kabisa, wewe unaalikwa, umeenda pale, kwa nini usiwe na umakini na ustaarabu? Wewe pale tayari wewe waagiza, vipi pilipili haijatosha, tuongezeni saladi bado.
Saladi bado
Vipi juisi ya nini hii? Hakuna juisi nyingine kwako?
Kwako tukija tutaipata.
Tutaipata hiyo juisi ya tamarind unayoitaka, tutaipata hiyo juisi ya nini, lakini nini sukari nkolea, jicho lifana kukutoka na wewe ni mgeni mwalikwa. Twasema hivi wanaume, mkiingia nyumba za watu muwe na kituo na umakini.
Na mwanamume pia jikisie kama hujaalikwa, maanake wanaume wana tabia kwa haja aliko wajibebe yule bibi manga namjua mwanamanga vangu mtu.
Fuli fuli wawa nguruma wewe nyumba ya watu.
Mimi najua na kujua dabati. Ikiwa sijakualika na wajua nafuturisha kaa kando.
Kaa kando.
Kuna siku yako nitakuita.
Kabisa.
Leo siku ya wageni, nacho ni dili na wageni wangu.
Ni dili na wageni. Umeona eh? Na hichi ndio kijembe.
Ndio kijembe.